Yaani vijana wa huko hawapendi kabisa kusema yale mambo kabisa, watu mnajitoa. Umeona kama si zamani. Zamani si tulikuwa tunatoka tunaenda tunatafuta sodo mbali, yaani mtaa wa tatu au wa nne. Kwani ukumbuki kipindi hiko mi kipa Lakini eti sasa hivi we watoto kusema tu kujiorganize hivi, hata washone mpira hawawezi.
Ah, kitambo kile. Kitambo kile tena unaniambia.
Basi sawa, kusanyikaneni, changeni hata hela hela mnunue hata mpira, hawawezi pia. Alafu unakuta sasa hivi eti vijana wanalalamika, mnalalamika nini? Mazoezi hamna.
Ah, wa sasa hivi hawa wamekimbilia sana kwenye bodaboda.
Yani mtu anakuwa kidogo anakimbilia barabarani.
Bodaboda.
Sasa ile bodaboda kazi ya kukaa hivi, mtu unakaa muda wote, wewe unataka uwe kabisa na nguvu za nanili, unazipatia wapi?
Bodaboda. Mm.
Lakini watu walikuwa wanahangaika mpirani, ajira zipo mpirani.
Ah,
Hangaika sana mpirani, cheza mpira, cheza michezo kibao. Sasa mtu anakuwa anacheza PS, mtu unacheza PS, ukimaliza umeenda umepanda bodaboda, umeondoka, umefanya hivi, umefanya hivi. Michezo siku hizi hakuna. Mimi sina kuambia mwanangu Shomi, watoto wameharibika.
sasa kaka, ni bwana changamoto kidogo ujue. Ndio maana unaona piga story kama vile siko pamoja na wewe. Kuna swala halijakaa sawa.
Nini?
Da, na mtu kanipigia simu ujue dogo kama anaumwa hivi.
Ah?
Dogo kama anaumwa tangu jana. Kwa usiku akanipa taarifa, nikaona hapa asubuhi tu hapa nidamkie kwa mwanangu. Ili mradi nimuelekeze kuwa nina changamoto, yaani nina changamoto kweli yani kaka. Yaani ikiwezekana sawa, unisaidie hata 30,000.
Kweli. 30.
30 itatosha.
Ah. Sawa. Sawa. Kwa hiyo ndo naenda kusolve hiyo kipengele chako.
Yaani hapa inabidi nipate 30 nimtumie mama mtu kule, si unajua ampeleke kidogo hospitali.
Ah, hiyo sawa. Alafu wewe Shomi, yani wewe usiogope kuniambia mimi kutokana na wewe, mimi mwanangu kitambo. Umeona? Mimi mwanangu kitambo.
Kweli.
Ndio maana hapa kwenyewe nilikuwa nakupa story ambayo sio kama uzijui kitambo hicho.
Ya kitambo kitambo kweli eh.
Sasa kama wana tumetoka kitambo, tushafanya mambo kibao rafiki yangu. Vitu vya kusaidiana ni vipo.
Kweli na mimi mwenyewe ndo maana nikaa wewe mtu wa kwanza kumfikiria alikuwa ni wewe.
Ndio.
Sawa, kwa sababu nikamfikiria Kevo, nikaona Kevo huyu atanichanganya.
Mambo mengi.
Nikaona hapa sijui kwanza nianze kwa nani? Kwa Jay bwana.
Kweli kweli kweli.
Ndio maana nikuelekeza hivyo mwanangu da. Hapo ukinisaidia utakuwa umetisha kinoma askari wangu.
Amin. Sasa hata hivyo, kwa umesema hiyo hapo sate hiyo ndo kidogo unaweza ukafanikisha jambo au vipi?
Yaani hilo nakamilisha kabisa. Ya.
Basi haina noma mwanangu, mimi nakupa, mimi nakupa.
Ya.
Mimi nakupa. Sema hapa japokuwa hapa nanili sijatembea na keshi, ila kama hata kutuma si fresh.
Tunamtumia, yani yule inabidi tu atumiwe.
Kutuma si fresh. Mimi nakutumia mwanangu. Nakutumia usijali. Sema ndo hivyo. Sababu huwezi ukamtupa mwanao, yani kabisa mtu mmetoka mbali na nini.
Ya.
Alafu ukiangalia yani wote tulikuwepo tu mtaani, umeona? Ambao kipindi hiko wewe tunahangaika.
Tunahangaika wote ndio.
Wewe kipindi hiko wote hatuna kazi. Ila sasa tumehangaika, mimi nimepata kazi, kazi huna.
Wewe kwa hiyo huwezi kunitupa.
Siwezi kukutupa na siwezi kukulaumu kwa sababu huwezi jua.
Kweli. Ya.
Labda yani wewe labda umeamua tu kukaa kujibweteka, kuangalia maisha mengine ya usharobalo na nini, hapo sawa, lakini
Unajua hapa kuna vitu tunatengeneza. Sawa. Wewe unavyonisaidia mimi leo, kesho wewe ukiwa na shida lazima unifikirie mimi kwanza kwamba hapa sijui nimfuate ndugu yangu aweza akanisaidia.
ndio ndio kabisa.
Kwa hiyo mimi kuna cycle nimekuweka kwa sasa hivi, huyu atakuwa mtu wangu ambaye wa misaada. Ushanielewa kaka?
Si ndio?
Yani kwamba wewe ukifeli unaweza ukanifuata mimi nikakusaidia, na mimi nikifeli nakufuata wewe kama hivi nilivyokufuata unaweza tu ukanisaidia. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu.
Sawa, hiyo sawa, yani sio jambo la kusema unabisha, kwa sababu mtu akiunyia mkono huwezi ukaukata, sababu tayari ushakuwa mwanangu, umeona bwana.
Yani kweli.
Na siwezi jua labda wewe nini kinakufanya ushinde kutafuta hela mpaka unakuwa na mtoto, umeona. Na mtoto anaishi kwa watu, mtoto yupo kwao tu, kwani baba yake ndo kama hivyo. Na unajua hii kitu inakuwa gani? Mimi nashangaa kwa nini mtu unaamua kuzaa wakati unajijua una chochote, una lolote. Unaamua tu unampa mtu mimba, anaenda anajifungua, anazaa. Matokeo yake mtoto si ndio hivi anakuwa anateseka. Yaani yule mtoto kuteseka ni kutokana na kwamba kazaliwa kipindi sicho. Yaani kazaliwa kipindi ambacho wazazi wake hawana lolote, hawana chochote. Sema kwa kuwa wewe mwanangu, mimi lazima nikusaidie.
Kutokana na wewe si uliamua tu kuzaa. Sababu ule pale ibidi uishi naye ule. Sasa wewe ndio hivyo, una lolote una chochote. Ni vitu vya kusaidiana tu.
Yaani unamzungumzia mtoto, yani mtoto wangu mimi, si ndio? Kwa kipindi hichi ilibidi mimi niishi naye.
Si ule mtoto sibidi uishi naye. Wewe unaona mtoto anakaa ukweni ule. Sasa mtoto anakaa ukweni, mkeo anakaa ukweni. Sasa huwezi ukalaumu hiyo, huwezi jua mtu imekuwaje. Yaani huwezi ukamuita mtu uzembe au nini, ila ndio hivyo uzembe. Yaani kwa mtu mwingine anaweza akasema huu uzembe. Ila sasa we mimi mtu wa karibu siwezi nikalaumu hicho kitu.
Yaani mtoto kukaa kwao na mama yake nao kukaa kwao ni uzembe ambao nimeufanya, si ndio?
Yaani mtu mwingine anaweza akaona huu uzembe huu, kwa sababu mtu si yupo tu mtaani, unaona kabisa kazi hana, yupo anazurura tu, kazi yake ya kubadilisha kofia na nini na vibukta.
Aya, huyo mtu mwingine, je, wewe yani wewe unafikiria nini?
Kwa
Sababu mimi unanijua mapambano yangu, mimi unanijua hustler mzee.
wewe si mwanangu, wewe si mwanangu.
Mimi mwanaharakati,
Kwa hiyo huwezi jua hadi wewe umekosa hela kwa ajili tu ya hivyo kuendekeza endekeza starehe za ovyo ovyo, pombe pombe hizi na nini, vitoko vitoko. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema yani ndio hivyo, unazidisha sana kufanya fanya vitu vya kipuuzi. Ila sasa hivi ilibidi wewe kabisa we mtu fulani unaipambana ambaye unaitunza familia yako. Yani kwa mtu mwingine anakuambia kabisa huu jamaa huu mzembe kabisa, mtoto wa kiume unakaa unatoka hapo baada ya kupambania familia yako unaenda unamwambia mwenzi eti nisaidie, alafu ukiangalia sasa hela ndogo lakini nyingi. Hela ndogo lakini nyingi. Sasa mtu huwezi jua. Ila kwa mtu mwingine anasema da, hili toto la kiume kabisa rafiki yangu linatoka hapo linamwambia eti mtu rafiki yake eti yo nisaidie hela mtoto wangu anaumwa. Sasa huyo mtoto ni wa rafiki yako au mtoto ni wa kwako? Kwa mtu anaweza akashindwa kuelewa, kumbe huyo mtoto ni wa kwako wewe, ila tu ulimzaa kipindi ambacho yani wewe hujajipanga. Ngono zembe. Si unajua inakuwa ngono zembe. Sema tu ngoja nikupe, kwa sababu inakuwa kama tu unaweza ukaonekana mtu una roho mbaya au vipi, kumbe tu sometimes uzembe wa mtu umefanya anatanga tanga na maisha, au mtoto anaweza akafa ukapata wewe dhambi kutokana labda hujamsaidia au nini, kumbe baba yake mwenyewe ndo mzembe.
Jay, nisikilize mwanangu, sawa?
No?
Unajua hapa unaona kama vile unazunguka. Mimi mtu ambaye niliyomfikiria wa kwanza, sawa, alikuwa ni Kevo. Wa pili ni wewe.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine ambaye niliwahi kumfuata nikamwambia mimi matatizo yangu. Ushanielewa vizuri? Wewe baada ya mimi kunisaidia, naona kama vile unaanza kunipeleka resi, au sio?
Mimi nakusaidia. Mimi nakusaidia. Mimi nakusaidia.
Kwa hiyo hela yako unanisimanga mimi, yani kupitia hela yako unanipa mimi vijembe ambavyo sijui mtu fulani sijui hivi ana.
Si ndo natuma hapa.
Wewe mwanangu sikiliza.
Hapa natuma.
Wewe fanya mambo yako mwanangu. Mimi nitajua napambana vipi askari wangu.
Shomi nakutumia hapa. Mzembe. Ondokeni jamani.